Haleluya. Mungu akubariki. Nalo neno la kuweza kukuvusha. Usiongee mipango yako kwa watu, usiongee ndoto yako kwa watu, mpaka pawe na mahali sahihi, aidha ni madhabahuni uweze kupeleka kwa mchungaji wako, kwa mtu ambaye anamjua Mungu na Roho Mtakatifu akikushuhudia. Lakini usiongee kesho yako, kesho yako usizungumze, mpango yako wa kesho usiweke wazi. Ni kutangaza vita. Unasema haya mambo yanatoka wapi? Soma habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alipowahadithia ndugu zake ndoto, baadaye wakasema huyu atatutawala, ngoja tumuue tuone ndoto zake itakuwaje. Ndugu zake wa damu. Na walipomuona akija tangu mbali, wakaweka shauri, ngoja tumuue tuone itakuwaje. Kwa giza litakaa kwa sababu ile vita ikanyanyuka kwa sababu ya ndoto yake, wanataka waue kesho yake. Kesho yake Yusufu, ndugu zake wakakaa kimya. Kama ndugu zake wa Yusufu wakasimama kinyume, watu baki itakuwaje? Anayeshangilia kustawi kwako, iwe neema Mungu, iwe ni neema tu ya Mungu. Yule ambaye anasimama sawa sawa. Ni vile watu wanaweza kufanya masiara kwamba mafanikio yako ambaye anashangilia ni baba yako na mama yako, wengine tu watakupiga vita. Lakini nazungumza kwa wale ambao wanakusudia Bwana, ambao Bwana amewabebesha mzigo ndani yao. Kesho yako endelea kuikumbatia. Kesho yako endelea kukaa nayo kwenye maombi. Yusufu akaja akapata changamoto, waliomletea changamoto ndugu zake wa damu. Wewe una kesho yako una posti. Na giza litakaa, kamati ya waganga na wachawi kwenye barozi, kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji watakaa, kwenye ukoo watakaa, watasema ngoja tuone. Kwani hujawahi sikia mtu mmoja watu wanasema kwamba wanaleta taarifa juu ya hali zao kwamba walianza vizuri lakini wakakwama. Mtu mmoja akaniambia alipofanya hatua fulani ndugu zake wakasema mbona hujatuambia? Wewe umekasirika, kwa nini hujatuambia? Mambo mengine hauhitaji kusema, nenda nenda nenda. Usitoe taarifa, waone matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda tu, nenda tu, nenda ukimwamini Mungu, nenda ukitembea na nguvu za Bwana. Utaona makasiriko akisimama, utaona wakipambana na wewe. Lakini vita vyetu sio vya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Shalom, shalom. Una kesho yako, una mpango wako, nyamaza kimya, kaa na Bwana, kumbatia, atamia mpaka vifaranga viweze kutokea. Atamia, atamia, atamia. Na wabaya ndugu, wabaya ndugu, kiwa na adui ndugu, kiwa na adui ndugu, kuchomoka. Wanataka neema Mungu, wanataka usaidizi wa Mungu. Ndugu zake Yusufu, ajenda yao moja ilikuwa ni kumuua Yusufu kwa sababu kesho yake inang'aa, kwa sababu kesho yake ni kubwa. Wakapambana na kesho, wakapambana na kesho. Najaribu kujitabiria mema na kufuta yale matamko umetamkiwa. Muda mwingine tumekuwepo shuleni, ni vile ni wazazi wanaweza katamka ni kwamba huyu mtoto akili zake ziko mbovu. Jabu unafuta, ni mzazi unafuta. Ni vile shuleni walimu wao na maneno ya kukatisha tamaa kwamba huyu maisha yake yatakuwa mabaya, huyu amekuja kusindikiza, amekuja kupasha viti tu, haeleweki. Wanaweza kuzungumza maneno ya kukatisha tamaa na yanaweza kushika kifungo. Lazima mvuke na kuvunja hiyo nira na kuvunja hayo matamko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nasema uvuke, una kesho yako iatamie kwenye maombi, iatamie kwenye maombi. Kabla hatujavuka hatusemi, tunatangaza ushuhuda tukishavuka. Shalom, shalom.